Huyu yaani ati maneno yote moja moja anajua fasiri yake, sijui
Ah, mashallah anifanya. Hiyo yaani huyo sasa hivi dalili njema hii. Yaani huyu siku yoyote Waislamu mtamkuta yuko 6 pale Masjid Abubakar, huyu anaswali.
ngapi mwalimu? Lakini sasa
Allah. Ndio siku Waislamu wote wa Isili watajiuliza ni huyu. Kwa sababu huyu anajulikana na maimamu Isili, anajulikana na
wote hata matariku swala wote wanamjua.
jamani. Siku kimpata 6 kaingia au jamii ambayo siku Allahu Akbar. Ah! Ni huyu. Soma andiko 2:6.
Mbili ngapi mwalimu? 2:6 inasema Mathayo. Luka ama Mathayo?
Luka.
2:6 Luka. Tumefika pale inasema hivi kwamba ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Akamzaa, akamlaza. Soma hiyo maneno, tafsiri yake ni nini? Hori ya kulia ng'ombe. Mr.
Haya, hori fasiri yake
Kubishi. Hori tafsiri yake. Mimi sitaki maneno mengi.
hori fasiri taratibu tu, sijui nini
Hajasema oh, sijui Shabani kaongea, Shabani kasema, oh Muislamu kanionea. Hamna kuona. Haya si maji yangu wewe.
Haya, hori, hori, mkono wa bahari.
Mpatie.
Haya.
Haya. Pema hiki. Mariamu baada ya kumzaa mwanawe akamlaza katika nini?
Hori.
Hori ni nini?
Kwa mujibu wa maandiko hapo, kwa tafsiri hapa. Ati mkono wa bahari. Mimi sikusema. Hapa kuna walimu wengine hapa hapo nje lakini
Achana na hao walimu wengine, wewe unaongea na mimi. Mimi wewe ndo una maiki na mimi nina maiki, hao watoto watusikiza sisi.
wanatoa mate. Sawa.
Hori
Nisema mkono wa bahari.
mkono.
Wa bahari.
Kwa hivyo Mariamu baada ya kuzaa mwanawe akamlaza,
Oh, acha nikwambie kitu moja.
alimlaza.
Ngoja, lugha ni nyingi. Unaelewa vizuri?
Lugha kwako wewe baki nayo nyumbani.
Una ngoja ngoja. Ngoja.
Tunataka Biblia, mpe maiki. Mimi maneno yako mimi sitaki, nataka Biblia.
Sasa wewe ukienda soma haya, soma.
Basi soma tena. Mpe asome Biblia bwana.
Haya, soma andiko kwanza pale 2:6 tuone kama inasema nini?
Haya soma.
Mkono wa bahari.
Soma.
Soma 6 hiyo. Kama inasema mkono wa bahari.
Haya.
Yaani hii sasa anakataa, imeanza kuwa moto.
Ngoja inasema tuone.
Ati sasa ni wache yako mwalimu. Usome yake.
Sasa wewe unaenda kwa tafsiri na andiko isemi hivyo. Wewe unaweka vitu vyako. Wewe bwana, soma kilichoandikwa kwenye Biblia, sawa?
Eti
Ngoja nikwambie kitu moja.
nisome?
Mimi nafanya hivi, mimi naitwa Daniel, si ndio? Maana Daniel ni nini?
Mimi najua kisa Danieli nani?
Church of God, si ndio?
Nini?
Ndio maana yake.
Ile ni maana yako, kaa nayo, mimi sitaki.
Si ndio hivyo sasa inaelezwa sasa.
Hayo hebu kidogo.
Mimi naweza kuwa wewe vipi?
Nasema hivi, hayo maana yako ya Danieli kaa nayo. Mimi nataka nisome Biblia, soma. Soma hori.
Hiyo hori pia tumesoma Biblia. Kuna gazeti hapa, kuna gazeti.
Na
2:6. Ati sasa hii ndio Biblia, ile si Biblia. Hapa kuna gazeti. Tunaenda.
ndio maana mimi nampendaga Joseph, huwa bishani vitu ambavyo vimeandikwa, anabishana kitu ambacho kipo.
Kiwa kitu kimeandikwa na jamaa.
Unanyamaza tu. Mimi mwenyewe nakubaliki.
Huyu ni profesa.
Huyu ni msomi. Soma.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Ndio. Asante. Sawa. Sawa. Mpe mic. Mimi sitaki kelele. Usije kusema oh Shabani kaongea Muislamu. Hori ni nini?
Hapo kuna bahari.
Mpe huyo. Mpatie huyo.
Ngoja kidogo.
Mpe bwana.
Hii ngoja kidogo tafadhali.
Peana Biblia.
Ngoja kidogo. Ngoja.
Unajua sikia ninaenda kuheshimu.
Niko sawa. Hii
Niko sawa nini? Mpe Biblia asome, sio mimi wala wewe usiseme. Basi soma Biblia.
Haya, hori kulingana na Biblia takatifu walioandikwa wakaongozwa na Roho Mtakatifu, inasema ni mkono wa bahari.
Ni nini? Sawa. Hori wa nini? Mpatie. Bahari unaijua? Wewe mtu wa bara wewe.
ati najua bahari ni nini?
Unaijua eh? Mariam baada ya kuzaa mwanae akamlaza.
Kwenye hori la ng'ombe.
Manake?
Sasa tutarudia tena, tumeshamaliza.
Manake?
Mkono wa bahari kuna bahari gani?
Bahari ni nini?
Bahari mahali maji yanatiririka huko mwisho wake maji na.
Oh, kwa hiyo Mariamu baada ya kuzaa tu mwanae akamtia kwenye nini?
Si wewe unaelewa?
Kumbe anaelewa. Haya, mbe maiki.
Wewe ni nini bana?
Waislamu takbir.
Ndio nilikuwa ninataka mimi. Oh,
Ashaelewa huyu.
ushaelewa. Ndivyo ndivyo inavyokuwa. Unajua ukifika mahali kwenye ukweli kubali tu, kwa sababu wewe ukiargue, ukibishana Biblia unaonekana wewe ni mtu ambaye ni jahili. Usibishane na kitabu.
Kitabu kikisema hivi tukubali tusonge mbele, au kama kuna definition nyingine ipo unaweza ukaleta ukasema bwana Mwalimu Shabani bwana, hii holy definition nyingine ni hivi kwa ushahidi hapa. Umeelewa vizuri eh? Kuliko wewe ukibishana. Lakini bahati nzuri wewe nayo ushaelewa. Ai, wewe si ananiambia mimi wewe si ushaelewa. Yaani maana yake kitu uzima ile ni towel imemwanguka katikati ya wakwe zake. Yaani yule alikuwa wamekaa wakwe zake pale, anakwenda kuoga kwenye toilet. Toilet lazima upitie pale kwenye sitting room uende toilet. Na yeye kavaa towel ndani hamna kitu. Kwa hiyo kafika pale karibu na wakwe zake, towel ile buu. Kwa hiyo alichokifanya yule sio kugeuka kuwageukia wakwe zake alafu aokote taulo ajifunge. Alichokifanya kachuchumaa pale kiutu uzima. Kachuchumaa, kachukua taulo lake kajifunga. Wakwe zangu samani jamani, eh? Anakwenda kukoga. Ndio maana akasema, wewe si ushaelewa? Maana yake kashajua kwamba Mariamu kaoshwa. Sijui mnanielewa Waislamu vizuri? Kaoshwa. Na kweli mtoto akizaliwa lazima aoshwe, huwa ni mchafu. Huu ndio ukweli jamani, sio vitu vya kubishana. Mtoto yeyote anapozaliwa anakuwa ni mchafu, anatoka na uchafu. Uongo kweli? Lazima utoke na uchafu, usafishwe. Kwa hiyo Mariamu alipozaa mwanaye, kwa kuwa alikuwa peke yake, alipoambiwa wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusakit alaiki rutaban jania, Mariamu alikuwa she was alone, hakuwa na mtu mwingine yeyote pale. Alipomzaa mwanaye mtoto mchafu yule, akamchukua akamtia katika hilo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema qad ja'ala rabbuki tahtaki saria, Mwenyezi Mungu amejalia kuna kimto cha maji hapo. Mariamu, fanya kazi gani? Muoshe mwanao, kunywa maji, kula tende, kunywa na maji. Kisha baadaye Mariamu akamsafisha mwanawe, mtoto atoka mchafu bana. Ile tendo wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, tendo la kusukuma ule mtende lazima ukae. Kwa wale ambao wamewahi kucheza karate au kung fu au good liu au Shaolin, kama sisi ambao tumepitia anga hizo. Mimi Yusufu ukikaa na mimi nakupasua vibaya mno, usinione hivi na huu nene. Mimi ni Sammo Hung. Yaani ni hatari mimi, napiga kata zote, usinione hivi. Sasa wewe usikae siku moja Yusufu ukajichanganya ukasema huyu jamaa acha nimwangushe. Wallahi nakupiga moja alafu nakata pumzi kwanza alafu nakutizama. Zile ma acrobatics zile mimi nafanya, usinione hivi. Sasa yule ile wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqit alayki rutaban jania, lazima ukae, kuna position inaitwa Zenkusdat position. Hii lazima mguu mmoja uweke mbele, mwingine uweke wapi? Uweke nyuma. Nyinyi mnafahamu nini? Wale watu wa unaona eh? Ha? Wewe pasua mimi. Niangalia na macho manne yako, napiga hapo kwenye macho hapo. Kwa hiyo lile tendo la Mariamu kuambiwa wahusi sukuma, tendo la kusukuma mtende, huwezi sukuma wewe, au sio Waislamu eh? Huwezi sukuma ule mti bwana, ule mti ni mgumu, au sio Waislamu? Wewe unafikiri mtende unaosukumaje mpaka ukuangushie? Kwa hiyo Mariamu alifanya pale miongoni mwa pushing, tendo la kufanya namna hii, afu kusukuma ule mtende, tayari Mariamu alikuwa akibalance hewa. Umeelewa vizuri bwana? Kwa sababu huwezi kusukuma kwa kupumua, lazima ubalance hewa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tendo la kubalance hewa ile inhale alafu exhale, au sio? Inhale exhale ndio ile wahuzi ilaiki. Kwa hiyo Mariamu akawa anasukuma ile, tayari mtoto anafanyaje kule? Anatoka kule, anatoka. Inhale exhale, inhale exhale, mwisho Isa huyo mwanaye. Jamani Waislamu, msimzungumzishe, mwache. Alivyozaa mwanaye mtoto damu na nini na kadhalika, mchafu, kamchukua nywele zote zimejishikana shikana, kamchukua Mariamu, kad jaala rabbuki tahtaki saria. Mariamu akachukua yale maji yaliyokuwa pale, akamsafisha safisha mwanaye, akamuosha mchafu. Na ndio Biblia imesema hakuna aliyezaliwa na mwanamke kama msafi, hamna. Na hamna binadamu anayezaliwa peke yake. Adamu peke yake ndo hajazaliwa. Si mnanielewa vizuri Waislamu? Adamu peke yake ndo hajazaliwa. Adamu he was created. Na ndio maana Adamu kawa msafi kwa sababu yeye hajazaliwa, hajakaa tumboni. Hivi ndivyo inavyokuwa. Kashaelewa yule. Mpe maiki huyu macho manne. Alafu kama kuna mtu ambaye anataka kusilimu, kusilimu ni bure, hakuna gharama aina yoyote. Sisi mkutano wetu hapa tunalingania watu wamjue Mwenyezi Mungu kama hivi tunavyotangaza. Alafu suala la kumfuata Mwenyezi Mungu katika haki ya Uislamu ni makaribisho, tunakukaribisha. Uislamu sio dini ya Waarabu wala Uislamu sio dini ya Waswahili.
Wala Uislamu sio dini ya Wasomali, wala Uislamu sio dini ya wale wa Ethiopia, wanaitwaje wale Mahabeshi. Uislamu ni dini ya la ilaha. Kabila zote utapata ndani ya Uislamu. Every nation and nation and multiply of nations unawapata kwenye Uislamu. Kwa hiyo kusilimu ni bure. Na wewe usiwe hapo ukafikiri pengine sisi tunaweka mkutano just for entertainment. No, tunaelimisha jamii. Na ukiona haki ya Uislamu kusilimu, unakaribishwa, njoo usilimu uokoe nafsi yako for your own good, kwa sababu kuna maisha ya leo na kuna huko chini. Kule unakwenda peke yako, huendi na pasta wala huendi na shemasi wala buruda. Unakwenda wewe peke yako kule chini. Alafu kule kuna munkari wa nakiri. Wale kiboko wale hawana mchezo. Man rabbuka, utaulizwa kule. Sasa kama ulizwe man rabbuka, alafu useme Allahu Isa, la haula. Unapigwa nyundo moja hiyo, unakwenda mpaka chini huko. Alafu nyundo yenyewe hata ikiwekwa hapa na malaika hapo hiyo. Anyi watu wa Isili wote wa tauni wapi Kariaro, Kariobangi wapi, chukua nini, njoni muishike muisukume. Hata kutikisika itikisiki. Hata sisi wafufuliwe watu wa mwanzo mpaka watu wa mwisho wote tuungane pamoja, tuambiwe haya inueni hiyo nyundo. Alete yule Hulk, sio na Hulk wao sasa hivi wa Marekani eh? Wako na Hulk eh? Yule wamlete Thor, si yuko Thor? Wamlete yule MC Wafi sijui nani. Waambie haya wewe Thor haya inua. Wewe si ndio mtu kufanya eti eti ta. Eti you are not worthy. If you are worthy, you can lift the hammer. Eti all of you are not worthy. Sasa hiyo nyundo aina gani? Nyundo hiyo zake yote washinda inue peke yake. Alafu watu wanakika lakini yake ishika tu hivi tu. Anafanya namna ta ta ta. Eti I'm worthy. Makafiri wazungu wanatuchezea akili sisi, wanatuchezea koroga koroga. Galadha. Kwa hiyo kusilimu ni bure, hakuna gharama. Be a Muslim. Mpe maiki Yusufu. Na jambo lingine Waislamu nilikuwa nataka niweke sawa kabla Yusufu hajauliza anachotaka kuuliza kuhusiana, kuna malalamiko tumeyapata hapa. Kuna baadhi ya watu wengine wazee wa dawa siku nyingi na vijana wa Kiislamu wamemfuata Ustadhi Isa yule pale msomaji wetu na mfunga vyombo vyetu wa dawa yule pale, wameenda kumwambia bwana, nyie mbona siku hizi mmesimamisha michango, hamtaki kuchangisha? Akaulizwa swali yule pale, mmepata wapi katika dini kustopisha sadaka? Wameuliza wale watu, kwa sababu sisi tunakuja katika hadhara na sisi tunahitaji sisi tuchangie vile vile harakati za dini. Nyie mmepata wapi mmesimamisha sadaka? Sasa naomba nijibu hili swali tena, kila Muislamu anisikize kwa makini. Tumeamua tubadilishe mfumo wetu wa dawa. Tumeelewana vizuri Waislamu eh?